Saa 6 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muhtasari wake. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Maimbo Mndolwa amewataka wananchi mkoani Kigoma kushiriki katika uchaguzi mkuu mwaka huu kwa amani. Wananchi wametakiwa kwenda kuchukua vitambulisho vyao vya taifa na wale ambao bado hawajajiandikisha kujiandikisha na si kusubiri wakati wa matukio muhimu. Na jeshi la Ghana limesema wachimba madini haramu 7 wameuawa katika ufyatulianaji risasi katika eneo la Ashanti nchini humo. Habari kamili. Kasulu. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Maimbo Mndolwa amewataka wananchi mkoani Kigoma kushiriki katika uchaguzi mkuu mwaka huu kwa amani. Askofu Mndolwa amesema hayo wakati akiongoza ibada ya ufunguzi wa kanisa la Anglikana Kasulu mjini na kuongeza kuwa kwa kudumisha amani na kuwachagua viongozi wenye uwezo wa kuleta maendeleo ndilo jambo ambalo linapaswa. Amesema kuelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais, wananchi wanatakiwa kuwachagua viongozi wenye hofu ya Mungu ambao watakuwa na uwezo wa kuleta maendeleo katika maeneo yao na kulinda amani ya taifa.
Kwenye chaguzi zetu humu huwa vinakuja vyama, lakini mkumbuke tu kwamba tunachagua mtu anayeletwa na chama. Tusivutwe sana na mihemko wakati wa uchaguzi, tuvutwe na kuiona sura ya Mungu ndani ya yule anayetaka nafasi. Ikiwa mtu anaweza kuwa mtu wa Mungu na akitoka huko nje bado ni mtu wa Mungu, mkimuondolea nafasi yake mnamkaribisha shetani.
Akizungumza kwa niaba ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, katika hotuba yake, mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu ameomba viongozi wa dini nchini kuliombea taifa ili mchakato wa uchaguzi ufanyike kwa amani. Dar es Salaam. Wananchi wametakiwa kwenda kuchukua vitambulisho vyao vya taifa na wale ambao bado hawajajiandikisha kujiandikisha na si kusubiri wakati wa matukio muhimu ndio wachukue hatua ya kutafuta vitambulisho hivyo. Wito huu umetolewa na afisa habari kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Tom William Nyakabenge wakati akizungumza na kipindi cha Asubuhi Njema cha Radio Kwizera FM.
Kumekuwa na wimbi la watu wakisubiri katika ajira za walimu, polisi, uhamiaji, jeshi la wananchi ndio wanaibuka sasa kwa wingi kwenda kujisajili. Naweza kukuta wakati mwingine kuna changamoto za network, watu wameshindwa kufanya kwa wakati. Lakini pia kwa sasa ugawaji kwamba vitambulisho vikishazalishwa ukitumia ujumbe kavichukue kwa wakati, badala ya kusubiri mpaka siku ambapo unaambiwa nataka kwenda, umekuwa shortlisted kwenda kufanya usaili sekretariat ya ajira maarufu wanaita Ajira Portal, ndio unaanza kukimbizana sasa kwenda kutafuta kitambulisho.
Aidha, amekumbusha kuwa wananchi wanapaswa kutambua kuwa nambari ya NIDA inatumika katika mambo mbalimbali, hivyo kama zitafutwa watu watashindwa hata kutumia simu zao.
Akachukua kitambulisho chake bure, asisubiri faini na penalty nyingine ambazo si za lazima. Kwa hiyo nadhani ujumbe ambao mwananchi atakuwa aelewe kwamba jamani, kitambulisho changu kimetoka, ujumbe nimeupata, nenda kachukua kitambulisho. Udhuru au umesafiri umefanyaje, mtumie ndugu yako, mtumie rafiki yako ambaye unamwamini akakuchukulia kitambulisho ili maisha yaende, uendelee kutambulika katika maeneo taasisi ambazo zinatoa huduma za kiuchumi. Na
Shinyanga. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya dereva aliyefahamika kwa jina la Lazaro Manyasi mwenye umri wa miaka 35. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Janet Magomi wakati akizungumza na Radio Kwizera juu ya tukio hilo. Kamanda Magomi amefafanua kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa Januari 17, 2025 wakiwa na gari aina ya Toyota Hiace wakijaribu kuvuka mpaka kuelekea nchi jirani ya Kenya.
Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa mauaji. Ni kwamba ilikuwa Januari 18, 2025 katika maeneo ya kata ya Rubaga ya Shinyanga, mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Lazaro Manyasi mwenye umri wa miaka 35, dereva, alikutwa ameuawa kwa kupigwa Kupigwa na kitu kizito kichwani na kisha mwili wake kutupwa ndani ya shimo la choo. Lakini kabla ya tukio hilo, kuna mfanyabiashara anaitwa Yona alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa.
Na baadhi ya wananchi mkoani Shinyanga wamelaani tukio hilo, ambapo wameliomba jeshi la polisi kuwachukulia hatua kali za kisheria ili liwe fundisho kwa watu wengine. Dar es Salaam. Mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC Dr. Benson Ndiege amesema zaidi ya watoa huduma 30 katika sekta ya TEHAMA wapo tayari kwa ajili ya kuwasaidia wanaushirika kupata huduma mbalimbali za vyama vyao. Dr. Ndiege amesema hayo leo kwa kupitia kampeni ya ushirika kidijitali inayoendeshwa na TCDC kwa muda wa mwezi mmoja. Itatoa elimu kuhusu mambo mbalimbali kuhusu ushirika ikiwa ni pamoja na uwekezaji unaofanywa na vyama vya ushirika. Dr. Ndiege amewasihi wana ushirika na wananchi kwa ujumla kufuatilia kampeni hiyo ili kujifunza mambo mbalimbali yanayofanywa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania katika kuboresha sekta ya ushirika nchini. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM, Accra. Jeshi la Ghana limesema wachimba madini haramu 7 wameuawa katika ufyatulianaji risasi katika eneo la Ashanti nchini humo. Jeshi la Ghana limebainisha kuwa mauaji hayo yamesababisha maandamano ya umma katika mji wa Obuasi ambako mabasi kadhaa yamechomwa moto na takriban watu 60 wenye silaha walivunja uzio wa usalama kwenye mgodi unaosimamiwa na kampuni ya AngloGold Ashanti. Katika taarifa yake, jeshi limesema askari walipojaribu kuwazuia watu hao walifyatuliwa risasi. Kumekuwa na ongezeko la uchimbaji madini haramu kote nchini Ghana ambako kumechochewa na mgogoro wa kiuchumi ambao unatajwa kuwa mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kizazi cha sasa nchini humo. Washington. Mtandao wa TikTok umerejesha huduma zake kwa watumiaji wake milioni 170 nchini Marekani baada ya rais mteule Donald Trump kusema atatoa agizo la kuipa programu hiyo ahueni atakapoingia madarakani rasmi hii leo. Jumamosi jioni, programu hiyo inayomilikiwa na Wachina ilisitisha huduma zake kwa watumiaji wa Marekani baada ya sheria ya kuipiga marufuku kwa misingi ya usalama wa taifa kuanza kutekelezwa. Trump ambaye hapo awali aliunga mkono marufuku dhidi ya jukwaa hilo aliahidi Jumapili kusitisha kwa muda utekelezaji wa sheria hiyo ili kutoa nafasi ya majadiliano. Na Bujumbura. Serikali ya Burundi imesema baadhi ya wizara zitafutwa ili pesa zilizotengwa kwa ajili ya wizara hizo zielekezwe kwa idara ya jeshi la polisi na sheria ili kuimarisha usalama wa taifa hilo. Kauli hiyo imetolewa na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye mjini Gitega katika hafla fupi na wanachama wa chama tawala CNDD-FDD. Rais Ndayishimiye amesema wizara ya biashara na wizara ya mawasiliano zitafutwa kutokana na baadhi ya maeneo kutokuwa na mtandao kutokana na wahusika kushindwa kushughulikia suala hilo. Aidha, Ndayishimiye amesema Burundi ikibakiwa na wizara 8, shughuli za kitaifa hilo zinaweza kuendeshwa bila changamoto.
Waza Wazua.
Kumbuka tu msikilizaji, maisha yana njia za mkato, lakini usijaribu zote. Kuna mkato na kuangukia mtaro. Endelea na njia yako polepole. Ukifikia unakwenda, utajua bidii yako haikuwa bure. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Maimbo Mndolwa amewataka wananchi mkoani Kigoma kushiriki katika uchaguzi mkuu mwaka huu kwa amani. Wananchi wametakiwa kwenda kuchukua vitambulisho vyao vya taifa na wale ambao bado hawajajiandikisha kujiandikisha na si kusubiri wakati wa matukio muhimu. Na jeshi la Ghana limesema wachimba madini haramu 7 wameuawa katika ufyatulianaji risasi katika eneo la Ashanti nchini humo.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya duru zetu alasiri pamoja na habari ya duru.